Katika kuadhimisha miaka 53 ya kuanzisha kwa jeshi la ulinzi nchini Tanzania, kikosi cha 401 kutoka mkoa wa Ruvuma brigade ya Kusini wameazimisha siku hiyo ya kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma.
Kawaida huwa tunakuwa na wiki moja, wiki ya mwisho ya kufikia maadhimisho, huwa tunakuwa na huduma za kijamii. Hili jeshi letu ni jeshi la wananchi, limeundwa kutokana na wananchi, kwa hiyo lipo karibu sana na wananchi katika utendaji wake, na hivi ndio baadhi ya vitendo ambavyo vinadhihirisha kwamba ni namna gani jeshi letu liko karibu sana na wananchi wenzao. Kwa hiyo kikosi chetu leo ndio kinahitimisha hitimisho la siku ya mwisho ikiwa pamoja na kuchangia damu.
Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kujitolea damu. Hii damu ni kwa ajili ya kusaidia watu mbalimbali wanaopata na matatizo, kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tumekuja kwa ajili ya kazi hiyo.
Fredrick Ahule ni mratibu wa kitengo cha damu safi na salama mkoa wa Ruvuma. Amelishukuru jeshi hilo kwa uzalendo ulioonyesha katika kujali afya za wale wanaopata matatizo kama ajali na kina mama wajawazito.
Na imekuwa ikisaidia sana kwa maana hospitali ya mkoa inapokea wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya mkoa wa Ruvuma na hata nje ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo kwa kuchangia kwao tunapenda kuwashukuru sana. Tunashukuru pia uongozi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tunashukuru askari binafsi na wachangiaji mbalimbali ambao wamekuwa wakijitolea kwa nyakati mbalimbali kuweza kuchangia. Na kwa siku ya leo tumepata kama askari 21 ambao wamekuja kujitolea kuchangia damu. Na changamoto zipo kwamba kwa sasa hivi hospitali ya Mji Mwema nayo imefungua kitengo cha upasuaji na inahitaji kubwa la damu pia. Ukilinganisha na hitaji la hapa hospitali ya mkoa, japo ilikuwa haitoshi, lakini tunashukuru kwa wao kuweza kuongezea nguvu katika eneo hili.
Utamaduni wetu, na hii tumeanza karibu wiki mzima. Tulikuwa na mambo mbalimbali, mambo ya michezo, tumeshiriki michezo, kucheza na michezo na vikosi tofauti na hata raia. Na tarehe 25 tulikuja hapa kufanya usafi. Tulifanya usafi tukamaliza. Kwa hiyo leo tunahitimisha zoezi hili kwa kutoa damu.
Damu ina manufaa sana kutokana kwa watoto wadogo, wazazi wajawazito, hata sisi wenyewe tunapokuwa katika mihangaiko hapa na pale, unaweza kupata ajali, ukaja hospitali, damu niliyotoa leo ikanisaidia mimi, ukamsaidia ndugu yangu, hata wewe pia ikakusaidia.
Mkoa wa Ruvuma una uhaba wa damu wa vyupa 136 ili kuweza kufikia lengo la kukusanya vyupa 500 kwa mwezi, kwani vilivyopo ni 364. Naitwa Lita Nyoni wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.